Niliwahi kusema hapa kwamba tamaa ni kitu kizuri. Tamaa ni kitu kizuri kabisa. Yaani neno lenyewe tamaa ni kitu kizuri. Natakiwa uwe na tamaa ili uweze kufanikisha. Ila tu kwa sababu tunatafsiri tamaa kama kitu kibaya, ambapo watu wengi wanatumia tamaa zao kwenda kudhulumu watu, kuwaibia watu, ndio tunakuwa tunaitafsiri kama mbaya. Lakini mtu lazima uwe na tamaa, uwe na tamaa ili uweze kufika mahala fulani. Lakini tunaposema kukata tamaa, mara nyingi sana kunaletelezwa na huo huo msongo wa mawazo, pale ambapo hisia zinataka majibu alafu majibu hayapatikani kwa wakati sahihi. From nowhere huwezi ukakata tamaa kama hujashirikisha mawazo yako. Kwa hiyo mawazo yako yanapokosa majibu sahihi au hisia zako zinapokosa majibu sahihi, kukata si ni kutenganisha. Kwa hiyo na maana wewe unajitenga na ile tamaa ambayo ilitakiwa uwe nayo. Alikuwa anatakiwa aendelee, alafu anasitisha, maanake anakata, ana cut off. Yaani baada ya kukosa majibu kwenye process ya kifikira ndipo mtu anapoweza kufanyaje? Kujikatia tamaa. Nisiendelee, kuvunjika moyo, ni kutokuwa tena na kusudi, ni kupoteza maana kwa nini unaishi kwenye hicho kitu, unakiacha kiacha tena makusudi, na unakuwa una uhakika kwamba siwezi tena. Kukata tamaa kunaweza kukaja ghafla kabla ya mtu kuwa na msongo wa mawazo kutokana na matukio. Kwa mfano yale matukio ya ghafla yanaweza yakakukatisha tamaa hata kama ulikuwa hujapitia msongo wa mawazo wa aina yoyote.